Matumbo kwa nduma, viazi na ndizi. Utahitaji matumbo ambayo yamechemka, utachonga viazi vyako, nduma zako, kisha utachemsha kwenye pressure cooker. Haya, tumbukiza vile viazi, nyanya na nduma ulizokata kata. Baada ya hapo, hakikisha kwamba vimechemka vizuri. Haya, kisha utatia chumvi ili ukoleze ule mchuzi wako. Baada ya hapo utakuwa bonda bonda saumu, tangawizi na vitunguu vyako vile vyekundu, ukitumia kinu na mchi. Bonda bonda hadi vilainike. Bonda mwana, tia nguvu. Nadhani hapa kama ulienda shuleni ndipo unatumia yale maarifa ya kubonda bonda. Ilikuwa ni crucible and what? Mortar and pestle. Tulipokuwa tunataka kuextract mafuta. Lakini hapa ukatia tangawizi yako humo, utaitwanga twanga kabisa. Sikuwa najua mchi uko wapi, so nikaamua kutumia kijiti cha ku roll zile chapati. Nikabonda kabisa hadi kawa hivyo. Unaona? Haya, nikatumia kijiko. Haya, nikamimina kwenda ule mchuzi. Nikakuja nikaongezea nyanya zangu, vitunguu. Basi. Haya, tungoje sasa viive. Haya, chakula ndio hicho. Je, umependa? Hata niliweza kumwandalia mwanangu chakula hapa. Please subscribe, share and like. You can also try the recipe and tell me how you found it. Okay? Jaribu hii recipe alafu utaniambia imetokea vipi. Umependa? Mimi nilipenda hicho chakula. Nakwambia unashiba, shiba shiba.